Na mimi napenda mara nyingi nifungue mlango wa swali kama watu watano, lakini naomba usiulizeni swali ya mtego. Na wengine swali nataka mimi Sheikh Uthman tugombane hapa. Na wewe kugombana sisi. Sheikh Uthman ni sheikh wangu na ndugu yangu. Tena nampenda sana, Mungu amehifadhi. Na nakupendeni nyinyi wote. Muulize swali ambaye katika dini. Alafu kama najua mimi tajibu, kama sijui utasema Allahu aalam, tumachie Sheikh Uthman atajibu inshallah. Jazakumullah khair.
Taib, Sheikh amefungua mlango wa maswali na amesema usianze kuuliza miswali ya mitego mitego. Inshallah, wa kwanza njoo njoo huku itakuwa vizuri.
Wengine asiweke A B C, A tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam.
Kabla ya swali kwanza nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kunijalia kupata fursa hii ya kukabiliana na mashekhe hapa mbele na kuweza kuuliza swali langu. Wallahi fursa hizi ni chache sana. Kwa hiyo kwanza nitoe shukrani zangu za dhati. Moja kwa moja nikienda kwenye swali. Sasa hivi tunaiona dunia ipo kwenye vita. Tulikuwa kwenye vita, tupo kwenye vita na tunaendelea kwenye vita. Na vita hii kubwa sana inatuelekea sisi Waislamu. Sasa imefika wakati tumekuwa disappointed kwamba yanayofanyika Mashariki ya Kati hususan yanayotuhusu sisi Waislamu, genocide imefanyika, more than 40,000 people killed according to medias. Kutokana na vyombo vya habari wanasema ni zaidi ya watu 40,000 wameuawa, lakini ni zaidi. Hiyo ni takwimu ya haraka haraka, lakini wanasema wanafika hata 100,000. Na hawa waliouawa almost all ni Muslims. Na sasa hivi wamehama Filistini, wameingia Lebanon. Sasa hivi tumeona mauaji kwa wale ambao tunafuatilia vyombo vya habari. Hivi vitu Waislamu vinatuma sana, na mimi nimepata fursa hii kuuliza hili swali, na kutokana according to the khutba hapa juu inatuhusu sana sisi Waislamu. Idhlali hii imekuwa ni ya miaka mingi. What is your prophecy al-akhi fil iman? Nini mtazamo wako na ukilinganisha na hutuba yako, na nini unatuambia Waislamu juu ya idhlali na dhulma inayotupata Waislamu Mashariki ya Kati, kuuawa kwa Waislamu na dhulma, kuchukua ardhi ya Waislamu ila al-akhir. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam. Alhamdulillah, msikia swali ya ndugu yetu, na mimi nasema leo tunahisi Waislamu tunahuzunika, ndugu zetu Palestina wanauawa, kina mama na watoto, na dunia ambayo wanadai wao wanajua haki binadamu wako kimya. Haki binadamu inafanya kazi kama yuko dhidi ya Uislamu. Haki Uislamu kwao inafanya kazi kwa maslaha yao. Tunajua si hivi wako uchi hao watu wanadai wao demokrasia, wako uchi. Mungu Allah fadhahum. Sisi tunajua tangu zamani, tumesoma kidogo, lakini watu ama si mpaka ama wamejua. Lakini nasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshapata kama hivi, ijaukum min fawqikum wa min asfala minkum wa izaqat al-absar wa balaghat qulub al-hanajir wa tadhununa billahi hunalika ibtuliya al-mu'min wa zulzilu, angalia aya, zilzalan shadidan. Mpaka wanasema watu ambayo imani yao dhaifu, mata nasrullah, ala inna Allah, ala inna nasrullahi qarib. Sasa ndugu zanguni, ni kitu mtihani, tunahuzunika. Takia Muislamu yeyote lazima hahuzunike, lakini asisahau ana sehemu ya kuchangia dua. Usidharau dua. Dua ni silaha ya mumin. Mwombee ndugu yako katika sujud, Allah mpe nusra ndugu zetu Palestina. Ushafanya dua tayari, Mungu anajua wewe ushaumia. Yani Muislamu wote mwili moja. Ya kwanza. Ya pili, mtu anauliza mbona ndugu zetu wanauawa si mwaka au kabla miaka 50 si hivi, au tangu 47 nafikiri Palestina yuko katika umetawala hao Wayahudi. Nasema ndugu zanguni, Allah ana hikma katika ardhi hii, ana hikma. Natoa mfano mmoja kwa haraka haraka. Firaun sio maasi Mungu, akasema mimi Mungu, kama achia Mungu amchinje watoto mchanga ngapi? Wengi sana. Wengine wanasema ulama alikuwa ametawala Misri kuchinja watu watoto, kila anazaliwa mtoto mchanga anamuua. Wengine ulama wanasema miaka 40 anafanya dhulma hii. Mungu anaona, amempa fursa ache azidishe fisadi yake.
Kwa nini ndugu zanguni, Mungu wakati siku kwanza pili amuoneshe Firaun, inna Allah fa'alu lima yurid, yeye anafanya kitu yeye anataka yeye na wakati anataka yeye. Lakini Qarun ameishi katika zama hii na hiyo katika kaumu Musa, ametoka na mbele ya watu na mali yake na dhahabu na nini, anaonesha kama muonyesha, mpaka watu wamekuwa A na B. A wamesema ya laita lana mithla ma utiya Qarun, eti sisi tupate kama mali ya Qarun. Kumbe Mungu ambaye huyu hadhi kubwa, innahu ladhu hadhin adhim. Na watu wengi wanayo fikra hii, upata uraha katika dunia na saada, sio una mali tu. Mtume Muhammad asha faqiran wa mata faqiran, kama anataka mtume apate hela Mungu atampa, lakini kufurahi na saada kuishi dunia uraha sio mali tu, huwa imani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaamini Mungu, kama una imani na taqwa, mcha Mungu, na Mungu akupe hela, nurun ala nur. Lakini sio sharti wewe akupe hela ile tajiri Mungu amempenda wewe amekuchukia, sio sahihi. Hii mizani kwa Allah hapana. Kama al-insani idha mabtalahu rabbuhu faqadara alayhi rizquhu fayaqulu rabbi dayaqa alayhi rizquhu yaqulu rabbi ahanani. Mungu akataa hii, Mungu amenidhalilisha, amejalia maskini. Hapana ndugu zanguni, siku ya watu wa ilmu wanasema wailakum thawabullahi khairun liman amana wa amila salih. Bana, huyu mali yake Qarun haina lolote wala chochote, mtegemeeni Mungu, huyu ni kafiri. Siku ya pili katoka vile vile na mali yake anafurahi. Mungu asema fakhasafna bihi wa bidari al-ard, yeye na mali yake Allah amezamisha ardhi. Kana Mungu anasema nahnu la nuridu huwa wala malu, sisi hatuna shida na yeye wala mali yake. Sangalia Qarun, Allah kamlipia hapo hapo, lakini Firaun kama miaka 40. Binadamu juu chini atakufa. Kama atakufa mtu shahidi kwa adu kama Yahudi, atapata peponi. Tunahuzunika kwa hivi, lakini dua, fanya dua, na Allah amepanga hivi dunia, anaangalia imani yetu. Kama Muislamu yeyote hajaathirika, hajahuzunika na hajaomba Mungu dua, atakuwa atapata dhambi. Mtume anasema man lam yaghzu wa lam yuhadith nafsahu bilghazw famata mata mitan jahiliya. Huwezi kufika kule umsaidie ndugu zako, lakini weke nia, Mungu atakupa nia kama uko nao. Hii inamjibu swali, tufanye subra na Allah amepanga kila kitu. Mungu atujalie mimman yastami'una qawla fayattabi'una ahsana.
Asante. Swali la pili, njoo haraka haraka, njoo mbele.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nakushukuru Sheikh kuja Zanzibar na tunaomba hizi ziara zako ziendelee na ikiwezekana insha Allah uhamie Zanzibar kama Sheikh Uthman tupate kufaidika na wewe. Hijra yako haijakamilika bado, itakamilika ukihamia Zanzibar insha Allah. Swali langu, ahlul kitab waliozungumzwa kwenye nusus ni hao ahlul kitab tulionao au la? Maana Mwenyezi Mungu anaruhusu, yani katika nusus unasema inafaa kuwa ahlul kitab. Allah anasema at'amu alladhina utul kitaba halal lakum. Je, ndio hawa ambao wamezungumzwa au ni wengine? Na la mwisho, dua al-istikhara inafaa kusoma kwa Kiswahili, kwa sababu katika hadithi za masahaba Mtume alikuwa akitufundisha kama akifundisha aya katika Qur'an. Je, kuisoma kwa Kiswahili inafaa? Asalamu alaykum.
Salaam alaikum. Allah. Zanzibar siwezi kuja huko, shekhe wangu hapa, acha mimi namwakilisha kule, sio Dar es Salaam, sio Temeke hata, nawakilisha kata 14 kule, mwakilisha Uthman, yeye abaki hapa na kule inshallah. Kila mara sisi wote tuko pamoja, nchi moja, haina shida inshallah. Ahlu kitab lao wapo, ulama wamekhtalafiana masala hii. Wengine wanasema ahlu kitab ni hawa ambayo ya zamani, hawa Afrika wameingia Ukristo, wao walikuwa hawana dini, hao sio ahlu kitab. Wako kauli ulama wanasema hivi, na wako ulama wanasema hapana, ahlu kitab wote ni ahlu kitab, mtu yote hata Mwafrika alikuwa Mkristo yeye ahlu kitab. Ni kauli hii kauli Imam Shafi'i rahmatullah alayhi, ni kauli Imam Shafi'i, ina khilaf baina ulama, lakini Imam Shafi'i anaona ahlu kitab ni ahlu kitab muda wote wapo, madamu mtu amesema Mungu Allahu thalith thalatha ni ahlu kitab. Hii kauli Imam Shafi'i, lakini ulama wengine wanamkhalifu. Mimi nakubali kauli Imam Shafi'i, na kama mtu yote amenikhalif, hii babu ikhtilaf ijtihad, Yuko mlango wazi. Tumeelewa vizuri? Kama nakwambia yuko khilaf jamani, ulama wamekhtalifiana mambo mengi sana, tumheshimu ikhtilafu ulama. Yuko mtu kaja kwa Imam Ahmad rahimahullah, kaambia bana, mimi nimeandika kitabu, nimeita kitabu al-ikhtilaf. Anasema usinike, weka kitabu rahma, kitabu ya huruma na rahma katika umma hii. Ina khilaf masala, lakini Imam Shafi anaona ni ahlu kitab ni ahlu kitab tu, wako kila zama. Tofauti yake nini? Wa zamani wanasema Allahu thalatha thalatha na hao wanasema Allahu thalatha thalatha. Sioni tofauti mimi kwa, lakini kama mtu anaona kauli ya pili hatina shida, masala ni khilafia baina ahli ilm. Na Waislamu leo Sheikh Uthman, mara nyingine tunalazimika tumfundishe khilafu ya ulama ambayo wao wengine hata ilmu yao hajafika, lakini ile tumfahamishe, maanake tuna matatizo hivi katika zama hii, kila mmoja anaongea hivi ili na wao waelewe. Yani mtu katika Nasr chekechea tumfundishe darasa ya form 1 au chuo kikuu hawezi kubeba, lakini tunalazimika ila hawaelewi. Masala ni khilafia kauli yangu. Ama dua al-istikhara, kama uko ndani ya sala bora usome kwa Kiarabu, kama yuko nje ya sala usome Kiswahili. Lakini dua al-istikhara mtu anasoma wapi? Vile vile ulama wamekhtalifiana, lakini kauli mimi naona na nguvu sujud na katika tahiyat kabla salam, hapa dua hii. Na mara nyingi Sheikh Uthman watu niwaambia ud'u fi sala wa kharij sala hatta in asabta huna akhtatu huna tusibu huna. Sasa na kama hujui Kiarabu ndani ya sala, sasa huyu ndugu yangu kauli swali, mimi tabadili swali yote, tajibu aina nyingine. Mtu anasali sala ya sunna, anataka ombe Mungu katika sujudu, ataombe Kiarabu Kiswahili. Kama Kiarabu hajui aombe Kiswahili, haina shida. Kiarabu kama anajua nzuri, hamna ombe Mungu. Wa min shay illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Hujui Kiarabu, utakuoa mwanamke hujui tu, utakoroga tu. Sheikh moja, Sheikh Uthman, siku moja kijana mmoja Sheikh anamwozesha akamwambia usisahau dua aljimaa. Si unajulikana watu wanajua dua aljimaa, wakati unafanya ndoa mke wako usome dua, anasoma mwanaume huyu. Sasa huyu kijana kaingia harusi, Sheikh kaona vipi dua amesoma? Sheikh bana anasema nimechanganyikia dua nimesahau, lakini nimekumbuka dua moja, subhanallah sakhkhara lana hadha ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Dua ya kupanda ile punda au ngamia akasoma. Sasa vipi huyu sio ngamia? Anasema Sheikh wote ni sawa tu, mimi sahau ile. Sasa usije kuomba Kiswahili, Kiarabu unataka Kiarabu nyiwe utakoroga kule, sema kitu ajabu. Bora kifupi, inafaa mtu kwamba Allah kwa lugha Kiswahili kama Kiarabu ajui. Naam.
Swali la tatu. La nne itakuwa. Ngoja Darwesh.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Shehe, mimi swali langu kidogo si itakuwa liko nje ya mada, lakini nafikiri litawafaa wengi sana. Tumezungumzia kuhusu habari ya maisha, watu wengi sana wamekata tamaa na Mola wao na vitu kama hivyo, lakini mtihani mkubwa uliokuwepo leo, watu wengi sana wanaingia kwenye miamala tofauti na watu wanakopa, lakini katika kukopa wengine ghafla ya umauti na wakuta hawajarejesha ile pesa ya watu, na bahati nzuri au mbaya familia zao hazijui. Je, vipi huyu mtu? Manake dua inaweza ikafuta hilo jambo ama sadaka inaweza ikafuta hilo jambo, au kuna jambo gani ambalo linaweza likamfutia? Kwa sababu wingi sana wanakuwa na hofu na hicho kitu. Pengine mzee wake kaondoka, lakini alikuwa na miamala tofauti na watu, ana deni na pengine halijulikani, lakini sana hofu, pengine mzee wangu kafa na deni, mimi nalisolve vipi hili swala? Asalamu alaykum.
Alhamdulillah. Kwanza ndugu zanguni, Waislamu wanatakiwa kila baada ya siku mbili tatu andika wasia yake. Kama imekuja hadithi Abdullah ibn Umar, wasia uandike. Mimi nimekopa hela kwa fulani fulani, namdai nyumba fulani sio yangu, andika jina langu tu, ya rafiki yangu yuko wilaya ila akhiri. Lazima uandike Muislamu, laana kama utaingia usiku uweke hesabu, unawezekana asubuhi wao hupo. Kun fi dunya kaannaka gharib au abir sabil. Sisi tunaishi dunia kama tunaishi milele.
Lazima mtu andike wasia yake. Amekopa kwa mtu fulani, andike hii, yuwathiq hadhihi al-ashya. Kesho kama atakufa, kama hajaandika awambie mtu karibu naye, ndugu zake, mtoto wake, bana mimi nimekopa fulani fulani kadha. Hajafanya ikosa, amekufa, kaacha wasia wazi. Mungu anaongea na watoto wake. Mungu anasema min ba'di wasiyati yusi biha au dayn. Mtu haiziki mpaka kwanza itekeleze, haigawi mirathi mpaka itekeleze wasia yake na deni ameacha. Na deni hatari ndugu zanguni, katika mtu anadaiwa deni hatari sana. Mtume alikuwa hamsalii janeza mtu anadaiwa, mwambie sahaba sallu ala sahibikum, ni hatari. Kama hajaandika wasia na hao hawajui na hao wamekuja kudai, lazima waambie ulete ushahidi. Kama ushahidi anayo peni, kama ana ushahidi hamna haja kumlipa. Na haki ya binadamu ndugu zanguni, kitu kwanza Allah anamhisabiwa, yuhasib bihi abdahu. Awwal ma yuhasib Allah abdahu alqisas au fi ad-dima. Fi as-salah huwa haqq Allah, ama fi huquq an-nas, kwanza Mungu anakuuliza siku kiyama haki ya binadamu. Kila mmoja aangalie, usikae na haki ya binadamu. Kila mtu anakudai mbele yake. Kama huna, lazima huyu akuvumilie, kuvumilie. Wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara. Kama mtu ana hali yake ngumu, huyu anadai deni, Mungu amwambie vumilia mpaka Mungu amjalie nyepesi. Lakini wa ansadaqu khairu lakum, kama mtamsamehe ni khairu kwako zaidi. Sasa mtu, kila mtu wasia yake andike, kila kitu andike vizuri, ile baada kesho ya kufa watu wasihangaike na yeye asipate tabu katika kaburi yake, watu wanamdai. Swali yake ya pili kwa nini? Tayari sio?
Tayari Sheikh, tunampendelea mtu mzima anataka kuuliza swali. Nitakuuliza baba. Haya, tutaonana inshallah. Darwesh, wewe utakuja hapa maulidi hapo hapa tarehe 1.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, na maswali mawili au matatu. Wahid eh? Swali ambalo sisi wanaume tumeambiwa ni viongozi na ni maimamu, ni kiongozi wa mwanamke, lakini swali ambalo inakuja kwamba tunashangaa sasa hivi mwanamke anawaswalisha wakina mama wenzie. Je, kimantiki iko vipi mwanamke akawa imamu wa wanawake na maimamu wamekuwa ni wanaume?
Alhamdulillah, jazakallah khair. Kwanza kina mama kama yuko peke yao takusali sala jamaa, Mtume ameruhusu mwanamke awe imamu, lakini kwa sharti atakaa katika safu. Yani sio kama mwanaume imamu inakutungulia, yeye yuko katika safi ile ile safi moja na yeye atakuwa imamu. Mama Aisha alikuwa ameitwa Aisha anasalisha ndani ya safu. Kama huko kina mama peke yao, mwanamke awe imamu haina shida, lakini shida mwanamke amsalishe awe imamu wanaume, ambayo tumeona Amerika wanafanya hivi. Hii sio sahihi na sheria haikubali hivi. Sasa inafaa, jawabu fupi, kina mama kama wako peke yao, mmoja wao amsalishe awe imamu, lakini bisharti asitangulie mbele, akae katika safu. Allahumma ij'al hadha jamaa jam'an mubaraka, tafarruqna ba'da tafarruqa ma'idan ma'suma, la tad'a fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Salli allahumma ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Barakallah. Nachukua tena fursa hii kumshukuru Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal kwa maneno mazuri na hikma zake na khutba nzito nzuri, na sisi sote tuliokuwa hapa tuna haki ya kumshukuru. Man asda ilaikum ma'rufan au man sanaa ilaikum ma'rufan fakafi'u. Tumwombee dua safari yake yaendelee, afike salama kwa watu wake. Lakini pia nachukua fursa hii kuwaalikeni kwamba siku ya Jumanne tarehe 1 tutakuwa na kikao cha sira hapa baada ya salati al-isha. Inshallah nyote tunawaalika kuhudhuria. Sheikh Abdul Qadir, tunakushukuru sana kwa niaba ya ulama ya kamati ya Masjid Nuru Muhammad, nakupa huu mkono kwa niaba ya maamumin wote. Najua una safari nyingi, ili wasikuzonge. Mimi nimewakilisha wote. Barakallahu fik. Asante. Asante.
Njoo kwanza, njoo, njoo.